Au nirudie tena kama sita ukagua. Una Bible, njoo mbele. Napita ukagua, unasoma wapi? Unionyeshe nasoma hapa. Napita ukagua, na unasoma wapi? Unasoma, nionyeshe nasoma. Sio nasoma kwa jirani. Nasoma hapa. Unasoma wapi? Pitieni hapa, mama kidogo. Niendelee kupita au niishie hapo? Niendelee kupita. Kwa nyinyi ndio wale ambao mnakuwa mna sawa bwana. Wewe unalinda tu au unaona Bible? Au uko una Bible sio? Unayo eh? Sawa. Kwa hiyo hawa ndio wale ambao hawana Bible kabisa. Na amekuja kanisani sio? Swali. Hamna Bible kwa sababu hamna hela au kwa sababu ya uzembe? Eh? Uzembe sio? Okay, sawa. Kwa hiyo mtanunua lini? Eh? Nanunua lini? Ikitokea Bible inauzwa 10,000 10,000, utanunua? Sasa hivi au wiki ijayo? Wiki ijayo. Okay. Ikitokea mtu ampa Bible bure kabisa. Eh? Basi Samuel, hebu nenda kwa ofisi kalete box la Bible hapo. Asiongezeke mtu eh. Okay. Kwa hiyo mimi nitakupa Bible, sawa? Itakuwa unasoma kanisani, unakuwa unasoma afu iandike jina lako vizuri, usimpe mtu, sawa? Unaisoma kanisani, unasoma pia nyumbani, sawa? Ni Bible nzuri, uitumie vizuri kwa ajili ya ukuaji wa kiroho, sawa? Sasa ukifungua kitabu fulani, unafungua wewe mwenyewe, unasoma mwenyewe. Hata ukitoka hapa, na unaruhusiwa pia kuipigia mstari kidogo, mstari ambapo unapigia mstari kidogo au unapelekea rangi kidogo, ni ya kwako hiyo, sawa? Kwa hiyo ni wale tu ambao mmekuwa kweli kuja, ingawa wengine nafikiri mtaka kuahirisha mkifikiri ni kwa ubaya. Ni vizuri ujue ukweli utamweka mtu nini huru. Bible ni hii, imeandikwa Biblia. Sasa nataka uniandikie majina ya watu hawa. Nikupa Bible, naenda kuandika jina hapo kwa Miriam au kwa AP yoyote. Alafu uchukue unarudi hapa, sawa, ili kuombee pia na akili wewe unaelewa. Na AP waandikeni majina. Biblia mpya. Ah, nyewe wadogo hamna. Nataka wakubwa kubwa. Sasa unaelewa. Sasa una asiongezeke mtu, sawa? Wale wa nyuma si msogee mbele, hapo mbele rudi nyuma. Ma AP sasa watu basi haraka, msifanye msiweke foleni hapo. Wote mmekuja hapa mbele, mtapata wote. Yule ambaye hajaja amesema anayo.